Afande, huyu binti amefuata nini hapa?
Vipi kwani? Unamfahamu?
Afande, huyu binti ndio yule nilikwambia nina ugomvi naye. Huyu binti ndio yule alonisingizia mimi natoka na mume wake, wakati mume wake ni rafiki wa mume wangu mimi hapa, lakini yeye ananisingizia mimi natoka na mume wake, ugomvi ugomvi. Sasa hapa kaja kufuata nini?
Angel, kitu ambacho ufahamu, huyo binti unayemzungumzia wewe aliyetoka hapo anaishi nyumbani kwangu.
Yaani anaishi nyumbani kwako?
Yes. Na si hivyo tu, huyu Nailati ambaye tunamtafuta nyakati zote hizi ndio huyu mchumba wangu ambaye naishi naye nyumbani. Na huyu binti unayemzungumzia wewe aliotoka hapo ni mdogo wake.
Afande, siku ile nilikwambia kuhusu Nailati ukanikatalia, ukaniona kama nimechanganyikiwa. Afande, mimi macho yangu haya mawili hayawezi akanidanganya juu ya Nailati, lakini ukanikatalia kata kata, yaani mpaka picha nikakuonyesha kwenye simu, afande ukanikatalia kabisa. Sasa leo nadhani umejithibitishia mwenyewe, umeona kilichotokea.
Angel, mwanzo wa kukutana wa mimi na Nailati amenitambulisha jina, anaitwa Mbula.
Unajua ubinti ni muongo. Hivi unajua Nailati ni muongo, yaani kama nyoka, yule nyoka mwenye sumu kali. Nailati unaishi naye nyumbani kwako. Afande, unasubiri nini? Twende tumfate.
Sasa relax. Haiko hivyo. Sheria iko hivyo. 98% ya hili swala leo hii nimeanza kulitambua kwamba kumbe haitwi Mbula, anaitwa Nailati.
Shangu kadepo la komando, yani vitani hamnagapo, nimeshazika laminipo, neema zake Mungu.
Dada, vipi?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba. Za huko?
Njema, ila si sana.
Basi kama si sana leo, naona sio siku nzuri kwetu.
Ni kweli.
Swifat, nina jambo nataka nikushirikishe. Maana wewe ndo mdogo wangu, ndo mtu ambaye yupo karibu na mimi sasa. Mume wangu yupo, lakini sio ndugu yangu, ni tofauti na wewe.
Ni kweli.
Wakati nakutana na mume wangu alikuwa tofauti na sasa alivyo. Yaani amebadilika, amebadilika, amebadilika mpaka sielewi kwa nini amebadilika. Yaani kilichombadilisha sijui.
Kwa amekuwaje sasa hivi?
Yaani sio mwanaume ambaye ana furaha na mimi. Si mwanaume ambaye tunataniana kama ilivyokuwa awali. Si unamuona mwenyewe alivyo, ni mtu anatani matani, lakini hayupo hivyo kwa sasa. Ananishangaza, nashindwa kuelewa. Au kuna mwanamke labda mwingine amempata ndo anacheka naye, anafurahi naye huko. Akiingia askari mgambo, akitoka mwanajeshi. Yaani mimi hata sielewi nifanye nini.
Hapo unavyoongea hivyo dada, nakuwa kama vile kuna kitu unanileta.
Kitu gani?
Na sehemu shemeji aliniita na kuna maswali alikuwa ananihoji, maswali kuhusiana na wewe.
Anakuhoji kuhusiana na mimi? Sasa maswali kuhusiana na mimi. Kuna kitu gani ambacho hakijui mume wangu mpaka ifikie hatua anakuita wewe chemba? Maana huko ni kwa siri, akakuuliza maswali kuhusu mimi. Haya, na ukamjibu nini?
Nikamjibu kama alivyokuwa ananiuliza.
Kumbe nyakati zote naishi na mtuhumiwa. Leo hii ndio nimetambua, Angel. Kwa hiyo zoezi lilobaki ni jepesi mno, kwa sababu mtuhumiwa anaishi kwangu. Relax. Nitamkamata kama kuku.
Yaani nivumilie tena kwenye hili swala wakati mtuhumiwa uko naye nyumbani kwako, bado unaniambia mimi nivumilie. Mimi siwezi. Afande, kama unashindwa basi naomba nipe ruhusa basi nikakutane naye, nizungumze naye kwanza. Yaani nataka nionane naye mimi, niongee naye kwa nini amenifanyia yote haya.
Angel, sheria iko hivyo. Kwa mujibu wa sheria ni makosa raia kujichukulia sheria mkononi. Tayari swala lake liko kituoni. Na nimekwambia mimi ndio nalishughulikia hilo na unalifahamu hilo. Mtuhumiwa huyu yuko nyumbani kwangu. Nimekwambia nitamkamata kama kuku. Ni rahisi mno. Hili zoezi tayari ni 98%. 2% ni mimi tu. Ni namna gani ya kuweza kumchukua? Hivyo basi, kwa sasa nikutake uwe na utulivu mno. Ni wakati wa jeshi la polisi kufanya kazi sasa. Nenda nyumbani kapumzike. Nenda nyumbani kapumzike. Ikisha kamilika utapigiwa simu.
Unakumbuka dada, kuna kitu nilikuuliza kuhusiana swala na shughuli ya shemeji?
Nakumbuka.
Unajua nilikuwa nina maana kubwa sana ya kukuuliza vile.
Ndio afande. Juzi nilitoka Dodoma, nimekutana na RPC wa mkoa. Tayari. Ni hata kusaini yale makaratasi pia nimemaliza kusaini. Ila sasa kuna changamoto moja hapa. Mmenipangia niende Arusha, lakini kuna hili zoezi hili la jana, watuhumiwa wa jana hawa. Ndio afande. Yule mshtakiwa namba 1 tayari yuko nje kwa dhamana. Ila kuna mtuhumiwa namba 2 ambaye ameua kijiji kizima. Ni sawa. Ni sawa afande. Ninachokizungumza, achana nao Wamasai walioua watu Kilosa juzi, achana nao. Hilo faili like pembeni kabisa. Hivi umenielewa? Mtuhumiwa namba 1 tayari ndugu zake wameshamchukulia dhamana. Yuko nje kwa dhamana. Ila mtuhumiwa namba 2 yule anapaswa kumwagiwa tindikali, kaua kijiji kizima. Eh? Kama mtojali kazi niifanye mimi afande. Amwagiwe tu tindikali, tuanze kukumnywesha. Nitayafanya kama niliyofanya mwaka jana. Haina shida, haina shida. Haina shida. Haina shida, kwangu ni kazi ndogo bosi wangu. Haya afande.
Sasa hapa naanza kuhisi kitu.
Na tulipomaliza yale maswali na majibu yetu, wakati natoka ofisini kwa shemeji, adui yangu anaingia.
Adui yako? Adui yako gani tena?
Adui yangu, kuna msichana mmoja hivi tunagombana gombana hapa kati sana tu kuhusiana na mume wangu. Binti kanaitwa Angel. Anaingia ofisini kwa shemeji.
Kwa hiyo mlikuwa ofisini. Angel. Kwa nini mwe maadui?
Angel yule ugomvi wetu unajua nini dada? Mimi mume wangu hata hapa alivyoondoka nyumbani nahisi kabisa yani na asilimia kadhaa atakuwepo kwa Angel. Maana na inavyosemekana Angel alipotelewa na mume wake. Alafu Na mume wangu hapa katikati alikuwa anaenda sana kwa Angel. Inasemekana anaenda kumsaidia Angel kumtafuta mume wake.
Amepotelewa na mume wake Angel.
Ndio. Yeah.
Angel. Haya. Huyo mume wake anaitwa nani aliyepotea?
Mume wa Angel. Anaitwa Msafi. Vipi, mbona umeshtuka? Unamfahamu?
Safi.
Eh. Unamfahamu?
Mungu wangu. Kwa hiyo Angel umekutana naye anaenda kuonana na shemeji yako.
Mm.
Alafu shemeji yako, kwa shemeji yako Mungu wangu. Yaani huyo Msafi huyo unayemsema ni kweli ni mume wake Angel na ni kweli amepotea.
Mm. Mm. Eh. Kweli?
Namjua sana. Sifati, wewe ni ndugu yangu, ni lazima unisaidie, lazima.
Eh. Nikusaidie nini dada?
Msafi namfahamu vizuri.
Mm.
Mungu wangu,
Shusha pressure, niambie nini bwana?
huyo Angel mimi ni rafiki yangu,
Kweli?
rafiki yangu mkubwa, yaani ni rafiki yangu sivyo unavyofikiria. Msafi amekufa kwenye mikono yangu.
Dada.
Msafi amekufa kwenye mikono yangu hivi naona. Mimi nilikuwa namzunguka Angel. Nilikuwa namzunguka Angel. Nilikuwa natembea na mume wake. Msafi siku aliyokuja kwangu akalala. Alafu mbaya zaidi akawa amesahau dawa zake. Ni mtu ambaye alikuwa anaishi kwa ajili ya, yani ya dawa. Asipokunywa dawa siku moja au mbili anapoteza maisha. Kwa hiyo sasa Msafi inavyoonekana hakunywa zile dawa siku mbili mfululizo, akawa amezisahau nyumbani kwake mpaka asubuhi. Msafi alikuwa na tatizo kubwa linalomsibu kwenye mwili wake. Alikuwa na tatizo la kuishiwa damu kila wakati. Yaani damu ilikuwa tu inakauka bila sababu za msingi. Kwa hiyo baada ya kukosa zile dawa, Msafi amefariki. Mke wake asubuhi anakuja pale kwangu. Mimi naenda naongea naye, ananiambia mume wake kapotea, hajui yuko wapi, hajarudi usiku kucha mpaka ule muda. Wakati huo Msafi yuko ndani kwangu, yupo chumbani Sifati. Lakini hapo alikuwa bado hajafariki. Nimemwacha akiwa mzima. Wakati naenda sasa kuongea na mke wake, nikamwambia subiri nakuja ili tukamtafute mume wako. Mimi ninavyorudi huku nikamwambia Msafi ajifiche. Akajificha vizuri tu. Natoka naondoka. Mimi nilichokosea dada yako hiyo siku, niliufunga mlango wangu na funguo nikaondoka nazo, Msafi nikamwacha ndani. Narudi sasa nilikokuwa na mke wake kwenda kumtafuta. Narudi huko ni mwai Msafi labda atakuwa ameletewa dawa. Naingia ndani nakuta Msafi amefariki. Hata ile safari ya kijijini kule kwa baba nilienda kwa sababu ya tatizo hili, ndio ilinifanya mpaka nimeenda kwa baba.
Dada, pole sana dada yangu. Pole sana. Ili janga ni kubwa sana dada yangu.
Tena sana.
Unajua dada, Kwamba mumeo sio mtu mzuri na sio mtu wa kawaida kwako.
Sweetheart. Hapa na mimi sasa ndo nagundua kuwa mume wangu sio mtu mzuri. Haki ya Mungu nakwambia. Mume wangu kuna mchoro ameuchora na huyu Angel. Lazima, lazima, kwa sababu haiwezekani Angel na mume wangu wanafahamiana, haiwezekani. Ni kwani hebu nikuulize. Alivyokuuliza, alikuuliza jina langu kwanza?
Ndiyo aliniuliza.
Ukamwambia nani?
Dada, si nikajichanganya bwana. Mimi nimemtajia jina lako la Nailati.
Nimekwisha. Nimekwisha. Maana mimi sababu ya kubadilisha jina ni hiyo, kwa sababu sijui nani askari, nani mtu mwema, nani mtu mbaya kwangu. Nilibadilisha jina kwa sababu hiyo hiyo. Sasa kama umemwambia jina langu halisi,
Samehe dada.
hauna makosa, ulikuwa hujui Sweetheart. Lakini sitakiwe kukaa, sitakiwe kubaki hapa, tuondoke.
Ndio nilizoea mdomoni, ndio maana.
Hem, tuondoke.
Amna kwanza dada, tulia kwanza. Sasa unataka kwenda wapi?
Sweetheart, nitajua pa kwenda.
Tulia kwanza dada, punguza pressure, shusha pressure dada kwanza.
Hem, kwanza tuondoke. Hem, tuondoke kwanza, niangalie mume wako hapa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi?
Baby, ni kwa nini umenileta mbali hivi? Eh? Shedrack. Huku mbali sana. Inakuwaje? Kulikoni? Baby, nimekuuliza hujanijibu. Kwa nini tumekuja huku mbali hivi?
Moja ya taratibu zangu katika mahusiano yangu ni kamchezo kazawadi. Napenda sana kutoatoa vizawadi zawadi kwa wapenzi wangu, hasa wale ninaowapenda kwa dhati. Kamchezo nakapenda sana hako.
Kalipotoka hapa nilipo,
Kwanza unisamehe kwa sababu tangu nimeanza kukupenda ni muda mrefu sijakupa zawadi yoyote ile.
si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo.
Nisamehe sana kwenye hilo.
Shokota makopo, shokota siso,
Sawa. Lakini baby, si unaona hata ulivyonichukua chukua, yaani umenikuta nyumbani hivi hivi ukanibeba hivyo hivyo.
mpaka ule msoto ndo upate jiko.
Yaani umenikurupua. Vitu kama hivi unatakiwa unaniandaa mapema na mimi najiandaa. Sasa mbona hivi nilivyokuja jamani?
Pole. But just a surprise. Surprise. Nimepanga nifanye hivi tena, niko ofisini, akili yangu kanambia pitia sehemu, chukua zawadi nzuri nzuri, weka, ipeleke sehemu fulani kando hivi, nikupatie zawadi mrembo wangu mzuri kama wewe
Sawa. Naamini utakuwa umeniwekea kitu kizuri ambacho mimi nitakipenda na kinanifaa.
kabisa. Hakika. Kwa mimi nafikiri ni muda wa kuifungua zawadi yako sasa. Naomba ufungue na utakachokikuta humu ndani ni cha kwako. Karibu.
Mapenzi wivu kaumba Mungu, furaha maumivu, tamu na chungu.
Kwisha kengewe, una tena jeuri. Nilishakwambia hapa pengine sio pa kuchezea. Umejikanyaga sasa, hapa kazi imekwisha. Haya haya sasa.
Tafadhali, unachokiona ndani ni zawadi yako na naomba uipokee kiustaarabu sana.
Baby,
Tena sikiliza, sio kama sifahamu. Mimi nafahamu kila kitu na sijataka tufike mbali kokote. Wewe si wa kwangu, kuku wangu mwenyewe, ya nini manati?
ina maana yote ambayo tumeyafanya na kuniahidi malipo yake ndo haya.
Yapi? Kitu gani? Kitu gani mimi nilichokifanya na wewe? Sikiliza, nayafanya haya kwenye majukumu yangu ya kazi.
Umenivisha mpaka pete. Shedrack.
Nisikilize. Ulivyoona tu hiyo aina ya zawadi, bila shaka umetambua ulichokifanya. Na bila shaka umejua kwamba mimi ni nani na kwamba najua kila kitu kinachoendelea. Ha? Tusipotezeane muda. Nilikuwa hapa ni Shedrack kweli. Sio kama wewe unajitambua lakini wewe ni Nairat. Ila hapa mimi ni Shedrack kweli. Nilikula kiapo kwa ajili ya nchi yangu. Tafadhali, nilikupenda kweli. Na najua baada hapo utanichukia sana. Najua. Lakini nafanya kazi yangu. Tafadhali. Nimekuleta huku hasioni mtu yeyote yule. Vaa kama vile unavyovaa vitu vingine. Kimya kimya. Unaingia ndani ya gari kimya kimya. Tunaenda Central. Yes. Tii sheria bila shuruti. Hivyo vilikuwa ndani ni vya kwako, vivae. Tunaingia kwenye gari, ndio maana tumekuja huku, hamna mtu wote anaona. Kimya kimya, ni mimi na wewe. Unanielewa? Sitaki mazoea, sitaki mazoea.
Nilitegemea ndo utakuwa mume, utakuwa msaada kwangu.
Mimi nafikiri nikusaidie tu. Tafadhali. Najua si sheria kukamata wewe, mimi wa kiume, wewe wa kike. Lakini niache nivunje tu hii sheria kwa sababu sikushurutishi wala sikusurutishi. Alafu nakamata mtu wangu ambaye ulikuwa ni mtu wangu. Kama mikono yako. Sometimes sheria inahitaji ufanye vitu ambavyo haviwezekaniki. Nilikupenda sana Mbula kutoka moyoni na nilikuwa na malengo mazuri tu na wewe. Kumbe sikuwa najua kama niko naishi na mtuhumiwa ambaye namtafuta siku nyingi. I'm sorry. Utanisamehe kwa haya, utanisamehe kwa hili.
Sawa. Ila mimi sina hatia yoyote Shedrack. Sina hatia yoyote mimi, sijafanya chochote.
Najua baada hapo utanichukia sana, lakini nafanya kulingana na mujibu wa sheria nini nataka. Lakini hii iwe fundisho hata kwa watu wengine pia. Tafadhali, maelezo yote utatoa Central.
Mimi najua huwezi kunikimbia, kwa sababu ukifanya hivyo utanirahisishia sana. Nitakupiga katanzuki ya jicho na kupiga maigeli ya shingo na toboa ulimi wote. Tutaonana siku nyingine.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Tushaishi maisha kukosa, kula kawaida ila bado tulikosa. Stress na shida ilichosha, vigingi mateso na vyote tulivuka.
Riziki rodi ndo pate do, shaweka bonde mipakaro.
Kila kitu kimekwisha. Kanajifanya kambwa koko. Huyu chula hawezi kusumbua kijiji.
Mzee Kasisi,
Hapa kila kitu kimekwisha.
we noma,
Nimeshamaliza kazi. Kenge huyu hana kitu tena.
una mpinzani, yaani vyeo vyote nimekuvika mabegani. We wambado stand up mzee Kasisi. Da, safi. Oya bandugu, brigedia, ninja, kamanda langu sasa hilo, kamanda langu hilo Kasisi.
Mama.
Da.
Huyu kenge kwa bado sijamalizia kwenye kucha. We mama, kalete kiti. Weka hapo.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Mapenzi wivu kaumba Mungu, furaha maumivu tamu na chungu. Kaumba nyota mwezi, kaumba mbingu, wewe nami tujaze ulimwengu kwa sifa.